69 Media exclusive update.
Toa jina lake lihimidiwe. Tupo katika msiba wa hayati Grace Mapunda na tuko na baba yetu, babu yetu, mjomba yetu, mzee Chilo hapa. Tuzungumzia naye kwa ni miongoni mwa wasanii pia ambao wamefika hapa katika msiba huu. Shikamoo mzee Chilo.
Marhaba.
Kwa babangu,
Namshukuru Mungu.
unaendeleaje na hali yako?
Mimi hali yangu namshukuru Mungu, safi tu.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwanza pia poleni na msiba kwenye tasnia.
Asante, ni mtihani mkubwa.
Sawa sawa.
Mtihani mkubwa.
Tukimzungumzia hayati Grace Mapunda ni msanii mkongwe sana. Sambamba tutakuwa tuko sahihi kuzungumza na wewe mzee Chilo kwa sababu pia wewe ni msanii mkongwe katika tasnia. Natumai pengine mlianza kuigiza pengine katika ujana sana mpaka mkaenda mkaenda mpaka kwa hatua hii ambayo imefikia yeye umauti umemfikia. Tunaomba kusikia maneno yako kwenye hili mzee Chilo.
Mimi nilifanya kazi na marehemu tangu kipindi cha Kanumba, na nikikumbuka filamu moja Heroes of the Church nilikuwa naye na alikuwa kama mke wangu,
Sawa sawa.
na filamu zingine nyingi tulifanya, hata kwenda Mbeya na wapi, mpaka majina mengine sikumbuki, lakini mtu ambaye tulikuwa tunaheshimiana sana na ni mchapakazi. Utakapomwona ametulia kabla hajaingia kwenye character, hutoamini, hutoamini. Maana unazungumza naye hapa, alafu likitokea jambo ambalo ni la kusikitisha, atalia wala huwezi kuamini kama ndio yeye ulikuwa ukizungumza naye sasa hivi.
Sawa sawa.
Alafu alikuwa mimi personal alikuwa ananiheshimu sana sana.
Sawa sawa.
Tulifanya naye kazi vizuri sana. Namshukuru Mungu kwamba hatujawahi kuharibiana sifa wala kugombana wala nini kipindi chote. Ndio.
Sawa sawa. Hapo umezungumzia kwenye kukubali kazi yake alikuwa anaifanya.
Kabisa kabisa.
Alikuwa ni mtu wa aina gani mlikuwa mkikaa mkizungumza?
Ni mtu ambaye ni mpole na ni mtu sio mzungumzaji sana. Yeye wazungu wanamuita reserved, yani ni mtu ambaye mpaka litokee jambo ndio aongee. Halafu haya mambo ya kutoka toka nje yeye hayapendi. Na nimegundua hivyo wakati tulipokwenda naye Mbeya. Tulipata wenyeji pale wakatukaribisha, jamani sasa mnakaaje tu hoteli, hamtoki weekend na nini. Yeye aligoma kabisa kabisa, tena mpaka akawa mkali. Tulipata wenyeji, jamani sasa Mbeya mpaka mshuti kesho usiku wote, tuwatembezeni muoneni Mbeya, akakataa kabisa. Sasa nikaona labda anakatalia wale watu tu. Walipoondoka nikamjaribu na mimi. Akaniambia, baba mimi hapana, siendi popote, unavyoniona hapa ndani ndio hapa hapa nangoja kushuti kesho. Kwa hiyo nikagundua kweli sio mtu wa namna hiyo.
Sawa sawa.
Na hata wenye kwenda kwenye viwanja sikumbuki kwamba amewahi kuripoti hata siku moja amemkuta marehemu anajirusha.
Sawa
Ni mtu ambaye ni mzito sana wa mambo ya fujo fujo.
sawa sawa.
Na ingekuwa kweli yupo hivyo tungeona kwenye, unajua tena, paparazi asingemwacha.
Sawa sawa.
Lazima wangemtoa kabisa.
Kwa kweli.
Ya, ndio.
Ukiwa kama babu pia mzee Chilo, tunaomba tupate hadithi labda utuelezee ulikuwa unafarijika sana kuigiza naye kwenye karakta gani kwa yeye na hayati Grace Mapunda.
Wewe sana nataka kuleta fitna.
Hapana.
Mimi katika scene nilizo act naye aliact kama ni mke wangu. Yaani naonekana kama mzee mwenye kupenda wake vijana. Yeah. Scene nyingi nilikuwa nimeact naye namna hiyo.
Sawa sawa.
Ndio.
Pengo kubwa sana kwenye tasnia mzee wangu.
Sana sana sana.
Koko.
Hawa ni watu ambao walibeba kabisa tasnia na ni watu wa uhakika. Naposema uhakika ina maana kwamba ukimweka kwenye scene fulani, wewe mradi akubali. Akikubali bwana, yes, anaibeba vizuri sana. Tofauti unavyotegemea kabisa. Hata mtu unamtegemea anacheka sasa hivi, mara sasa hivi analia.
Ah,
Wewe unaweza namna hiyo? Ni shida, lakini alikuwa na analia ile ya kwikwi kabisa. Ya kwikwi kabisa ambayo unaona kama ni kweli sasa hapa.
sawa sawa.
Yeah. Na mpange kwenye character yoyote ataifanya vizuri tu. Na ni mwepesi wa kushika script.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa ufuatiliaji wangu mimi mzee Chilo, unaingia katika shughuli nyingi sana.
Shughuli za furaha mzee Chilo nakuona mara nyingi, shughuli za misiba pia, nikihesabu tu kwa misiba iliyotokea kwa wasanii labda kwa miaka hii miwili, sikumbuki msiba ambao sijakuona. Nikikumbuka hata marehemu Dida Shaibu pia ulikuwa mstari wa mbele wakati jeneza linatolewa msikitini kupelekwa makaburini, ulikuwa mstari wa mbele sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Kwenye hizi hali za wasanii, mikwaruzano, kugombana za muda mwingine, najua ni sanaa na binadamu, haya mambo yapo, pengine kipi kifanyike au tujifunze kipi kwenye hilo kuhakikisha wasanii tuendelee kupendana na hili, ili kuwa kama mfano mzee Chilo kuweza kuattend katika yote, angalia huyu msanii wa uimbaji, huyu msanii wa singeli, huyu bongo movie mwenzangu.
Kikubwa ni upendo. Upendo wenyewe ni ule wa kupendana kwa dhati, sio kupendana kinafiki. Kinafiki ina maana wewe rafiki yangu ukiwa usoni kwangu, ukitoka pale unajua yule jamaa bwana, yule jamaa hivi na hivi na hapana. Ile inaharibu sana uhusiano. Sababu baadaye ukisikia huyu mtu ambaye ulikuwa unazungumza naye vizuri hapa kakusema hivi na hivi, kitu kibaya sana kabisa. Tupendane kwa hali zote, aliyoko juu, aliyoko chini, tuwe kitu kimoja jamani. Hii dunia sisi tunaiona, tunazikana, haipiti wiki tunazikana, sio kukaa. Haya, tuzungumze kama alivyotuambia marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi kwamba maisha ni hadithi. Basi nifanya vitu vizuri, hata watu watakapokuhadisia wakuhadisia vitu vizuri. Unaona bwana, sio kwamba yule mzee alikuwa tapeli, yule mzee alikuwa mwongo, yule mzee alikuwa anapenda mama binti, sio na kitu gani kitu gani. Hiyo ishie tu kwenye movie, kwenye tamthilia, lakini sio kwenye maisha halisi.
Sawa
Na usijifanye mzito. We maadamu aliyefariki ni mtu ambaye unamfahamu, haina haja kuwa awe tajiri, awe na anaelewana sana na we. Hata adui yako nenda kamzike. Hata mtu mmegombana leo na mzee Chilo amefariki jioni, na kuomba nenda kamzike. Kweli utakapofanya vile utajua hata ile moyo wako hautokusuta kabisa. Kuwa karibu, usitutumke, haya mambo sio ya kututumka na kadhalika. Mimi wasia wangu kwamba tupendane, tuondoane tofauti zetu zote, na ni kitu kinawezekana, si uamuzi tu, tuamue kwamba tunapendana, ndio
sawa sawa sawa. Na naomba hekima zako kwa hizi, tumalizie mzee wangu, tuendelee na harakati zingine za kimsiba hapa.
sawa.
Hekima zako kwenye hili, vijana ni maji ya moto sana babangu. Kwenye maji ya moto haya tushafanya interview na watu kadhaa hapa, wanasema wasanii wa muziki ni ngumu kuja kwenye misiba yetu, tofauti na sisi wasanii wa movie tunaenda kwenye misiba yao. Ukweli ni kwamba mpaka sasa hivi nazungumza naye hatujaona wasanii wa muziki kweli, maana yake wamesema ukweli kwenye hilo. Lakini sasa sijajua tuiweke kwenye upande wako sawa au hawapo sawa. Tuomba hekima zako.
Tuombe kwamba wahudhurie, tusifanye kama ni bifu jamani. Tuombe kwamba, kwa sababu kila mmoja kumuuliza atakuwa na udhuru wake wa kufanya. Tuombe kwamba tuwe kitu kimoja kuanzia sasa hivi, tuweke azimio hilo kwamba tushirikiane wote pamoja, na sisi pia tukiwa na tukio lao pia twende. Basi haina haja kuweka beef katikati, tuelewane tu, na wao watakuja, naamini watakuja, kwa sababu siku yenyewe ni kesho.
Sanaa ni moja.
Kwa hiyo naamini watakuja, ndio.
Sawa sawa. Lipi la kutuambia labda au la kumalizia?
La kumalizia jamani, dunia tuwe wa kweli, tuwe wa kweli, tugombanie maendeleo yetu, tupende amani, na pia tuisaidie serikali kufanya kazi yake, kazi yake iwe ni rahisi. Sawa jamani, asante sana, asanteni sana.
Sawa sawa. Shukrani sana mzee. Asante sana.
Okay.
69 Media exclusive update.